Ndashimira His Excellence President of Democratic Republic of Congo.
Ndashimira nyakubahwa umukuru w'igihugu cya Kongo.
Ndanashimira Minister
Ninamshukuru pia ministre d'Etat Alexis Gisaro Muvunyi.
Ndamushimira cyane.
Ninamshukuru sana.
Ndashimira delegation yose yari i Kinshasa,
Ninashukuru delegation kutoka Kinshasa.
abo bose bagize uruhare kugira ngo Thomas abe ari hano, turi hano twese tumeze gutya, nabo bose.
Hawa wote wamesababisha kusudi mwili wa Thomas ifike tumuzike hapa Goma.
Mwakoze imirimo ikomeye,
Mmefanya kazi kubwa,
mwakoze imirimo y'igitangaza, sinzi uko nayisobanura,
mmefanya vitendo vya ajabu, sijui nieleze namna gani.
ariko uzabasha kongerera kuri His Excellence
Lakini wa kwanza ni Excellence President wa nchi ya Congo,
de azamumbwire ngo Madamu Thomas
ambaye atamkaribia amwambie kwamba nimemshukuru sana.
ndamushima kandi Imana izamukomeze, kuko kugira ngo tubone umubiri wa Thomas, iyo ataba
Ninashukuru kwa sababu kusudi tuone mwili wa Thomas ni yeye amesababisha ile.
His Excellence tuba twarawubonye.
Kama haingekuwa yeye hatungepata huu mwili.
Amusuhuriza cyane,
Mtamshukuru sana kwa niaba yangu,
kandi nanjye nimbishobora nkajya ku Twitter
na mimi nikienda kwenye mtandao
nzamusuhuza kandi mushimire
nitamsalimu na kumshukuru.
kandi musabe justice.
Na ningeomba labda justice
Na group navuze
na huo lilo kundi ambalo nimelitaja,
ndayishimira cyane.
ninawashukuru sana.
Umugabo wanjye Thomas
Mume wangu
yari umugabo mwiza cyane.
alikuwa mume mzuri sana,
Ni umugabo twabanye muri iyo myaka yose kugeza uyu munsi.
mume ambaye tumeishi naye tangu ile miaka mpaka leo.
Ntabwo twabyaye abana benshi.
Hatukupata bahati ya kuzaa watoto wengi.
Jyewe ndi Umugande.
Mimi ni kutoka Uganda.
I'm Ugandan.
So,
Munasikia I'm Ugandan.
mimi ni mtu wa Uganda.
Tukakutana kwa shuleni. Twahuriye ku mashuri.
Tumekutana naye kwenye shule,
Turakundana
tukapendana
kandi tudahuje.
na tukuwa na ukoo moja na asili moja.
Ariko yarankunze cyane,
Akanipenda sana.
kandi muzi African culture, imico y'Abanyafurika,
Mnajua mila za Kiafrika,
iyo utabyaye abana benshi baraguharika.
kama hauzai watoto wengi wanaleta mbanda yako.
Atari n'abahungu none hari abakobwa.
Nasi yeye mvulana maraba ni msichana,
Ariko yabanye nanjye,
lakini amenivumilia.
abana nanjye iyo myaka yose kugeza uyu munsi. Ndamushimira Imana imuha umugisha.
Amenivumilia ile miaka yote mpaka leo, namshukuru sana.
Nta bindi, ndashimira famiye yanjye,
Ninashukuru jamaa langu.
ndashimira aba bakozi bakorana nawe, polisi,
Ninashukuru polisi ya hapa Goma, mmefanya kazi kubwa sana.
mwakoze imirimo ikomeye cyane. Ndabashimira cyane kuva ku ndiba y'umutima wanjye,
Ninawashukuru sana kwa moyo mkunjufu, ninawashukuru.
n'abayobozi banyu singiye kubavuga bose,
Na viongozi wenu ambao sitawataja wote,
mubashimire muti Madamu Thomas naruhuka akamera neza azabasura kandi azabashimira.
muwafikishie hizi shukurani zangu kwamba Madame Thomas akipata muda atafika kwao kuwashukuru pia.
N'abandi bose baduherekeje muri aha muri rusange,
Na wote ambao wametusindikiza kwa sherehe hii,
ndashaka gushimira Vena,
nataka kumshukuru Vena.
Imana iguhe umugisha, wakoze imirimo myinshi cyane,
Mungu ambariki. Amefanya kazi nyingi sana.
ndagufata nka data bukwe
Wewe ni kama baba mkwe wangu.
kuko imirimo wakoze nta wundi wayikora.
Kazi ambazo umefanya si kila mtu ambaye angezifanya.
Ndashimira muramu wanjye Papa Gade
Ndashimira, namshukuru bofu yangu Gad.
kuko yaratwaupdatingaga buri kantu ku kandi uko bite.
Alishughulika na kazi hii na kutupatia habari kila siku.
Ndashimira General, nubwo muvuze nyuma ariko ndamushimira cyane, yakoze imbaraga zose yagombaga gukora
Ninamshukuru General, ingawa nimemtaja nyuma, amefanya lile ambalo angeliweza kufanya, lakini haikuwezekana.
ariko ntibyashobotse.
Ndangije mbashimira mwese, ijambo ryanjye ryari iryo gushima.
Ninamaliza nikiwashukuru nyote. Neno langu lilikuwa la kushukuru tu.
Ikindi nakongeraho ka message gatoya,
Labda ningeongeza neno hili.
nimuzajya mugira ikibazo hagati yanyu,
Ikiwa mnafarakana ninyi wenyewe,
mujye mugisorting out hagati yanyu.
mkimalize ninyi wenyewe kati yenu.
Ndabibasabye, ibe umuco.
Ningewaomba vile. Ndio tabia nzuri.
Umwe nagira akabazo na mugenzi we uwo ari we wese, si byiza gushyira mugenzi wawe mu kaga
Mmoja akifarakana na mwenzake, si vizuri kutia mwenzako katika shida
ku bitu bya burebure,
kwa mambo ya bure bure,
ahubwo mujye mubisorting out.
lakini mujadiliane ninyi wenyewe.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Amen.
Nitaongea haraka sana kwa sababu tunapenda tuwe wepesi. Nitazungumza juu ya maneno matatu labda kwa haraka sana. Ninamshukuru Mungu ambaye ametusaidia kuifikia sherehe ya leo ya kumsindikiza ndugu yetu Thomas. Kwa kweli si nguvu za mwanadamu, sijui niseme nini, lakini ni Mungu wa mbinguni ndiye amefanya haya. Ndio maana sina budi kumrudishia Mungu sifa zake ambazo anastahili. Huyu Thomas ni mdogo yetu, ndiye wa mwisho mwa jamaa letu. Amekomaa machoni petu, akawa mtu mzima, mtu mpole, hakuwa na shida na mtu awaye yote. Il a grandi sous nos yeux et il n'avait jamais piétiné dans les antivaleurs. Je le déclare tout haut. Na ninajua hata la famille professionnelle ya Thomas wanaweza shuhudia yale. Lakini mapenzi ya Mungu hakuna wa kuyazuia, na wabaya na wazuri, sote tu. Hivi ndivyo ilivyo. Kiwa Mungu ameona vema amchukue mbele yetu, sisi ni wazee, tujue kwamba yeye ndiye atabaki na jamaa. Wazazi wamekwisha kututangulia, yeye Thomas ndiye alikuwa angali kijana na nguvu, lakini tazama tutangulia sisi wazee. Huu ni mpango. Pili, ninawashukuru watu ambao wamehusika na kitendo hiki. Kama vile Madame Thomas amesema, shukrani zetu za kwanza kwa watu ni kwa rais wa nchi Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Kama ingekuwa vizuri atufuate kwenye mtandao, jamaa la karibu, la famille biologique de Thomas reconnaît son implication dans ce dossier ici. Blocage zilikuwa nyingi sana tena sana, lakini kwa mwisho rais wa nchi amesema neno na neno lake hakuna wa kulizuia. Ambaye angelizuia labda angeanguka chini. Ndivyo ilivyo. Rais wetu wa nchi, Mungu ambariki sana. Tunaleta shukrani zetu kwa Ministre d'Etat Alexis Gisaro Muvunyi. Huyu baba sijui niseme nini. Alimkaribia rais wa nchi kila leo, fanya suivi. Leo anakwenda, kesho anarudi. Huyu ministre wetu naye nasema kama ingewezekana tumsalimie kwa niaba ya jamaa. Tunainama mbele zake, tunamvulia kofia, anastahili heshima zake. Mungu amupe hekima na maarifa kwa kazi ambayo Mungu amempa kufanya kwa Kongo. Wenzetu wa Kinshasa mtatufikishia neno hili kwa yeye. Ninawashukuru delegation kutoka Kinshasa kwa heshima zenu. Ningewaomba muwe wima, watu wawaone. Delegation kutoka Kinshasa. Hawa wandugu na wadada wamejitoa kiasi ambako si kila mtu yeyote ambaye anaweza kufanya vile. Kuna wamoja wamefanya zaidi ya juma mbili hapa Goma.
Na wengine wamefika juzi na jana. Honorable Enoch ndiye asindikiza mwili wa marehemu jana, tumpokea kwenye uwanja wa ndege pale nani pale Goma. Sijui niseme nini mbele yenu. Mlioyafanya Mungu si mzalimu ili ayasahau. Na sisi kama jamaa tumeyaandika katika mioyo yetu, hatutasahau kamwe kitendo ambacho mmefanya kwa jamaa la Mutagata. Mungu awabariki. Mnaweza kuketi. Nitashukuru polisi yetu nationale congolaise basée à Goma. Tunamaliza kwa kusema hivi, mlioyafanya kwetu hatutayasahau. Mmetuonesha moyo wa upendo, mmemsaidia, na hata kwa sherehe ya leo mmetukaribia. Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa mwisho ningesema hivi, kama yawezekana, ndio neno langu la mwisho. Thomas amezingiziwa maneno ya uongo, des allégations mensongères qui ont occasionné sa mort. Kama yawezekana, justice ijioccupe na wale. Tunaweza kuéchapper justice ya nchi, lakini kuko justice celeste ambayo hakuna rushwa, hakuna ambaye anaweza kumsaidia, hakuna ambaye atafichama kwa ile justice ya mbinguni. Hata tuepuke, tujifiche, tufanye nini, watu wengine watusaidie, lakini justice ya mbinguni iko. Kanisa ambako ndugu yetu Thomas amesali, alikuwa mtumishi wenu, mlioyafanya pamoja na yeye, Mungu wa mbinguni awabariki. Na hata toleo ambao mmetolea kwa leo kwa jamaa lake, sijui niseme nini, nimetugusa moyo. Ambako mmetoa, Mungu awaongezee. Jamaa langu wametoka mbali na karibu, tunawashukuru. Leo tunawatangazia kwa mwisho kwamba Majoro Thomas hayuko tena kati yetu, ametuacha. Ambao wamemshiriki, ambao walikuwa ndugu rafiki yake, hayuko tena kati yetu. Wanaomwamini Mungu ni huko mbinguni tutamuona. Basi kwa wote ambao watapata muda wa kurudi nyumbani, tunatakia safari njema na Mungu awabariki. Amen.